Mstari yangu BobCat mwanaharakati genius anapenda mathematics na GS kama oh, hatari.
Wewe.
Basi tu nimesahau tu uzima sasa hiyo. Na Sinza sio rahisi sana kutoboa ukiwa na roho nyepesi. Vishawishi ni vingi.
Oya. Sinza.
Acha tu. Mimi na ile power ya kumwangalia hivi mtu nikajua.
Hamna kitu.
Umeona leo ulipo hapo. Sasa hiyo amka. Hata usichelewe. Chelewa. Tafuta wenzako wenye njaa. Si unataka kuanzisha kitu? Tafuta wenye njaa wenzako. Usitafute watu watashatoboa. Hata mtasumbuana kwa sababu hata yeye ana wenzake ambao washatoboa.
Utasumbuana. Ulikuwa na crush naye tu mwanamke namaanisha.
Na mwanamke. Eh bwana wewe hatari.
Lakini so far wazazi wako wanachukuliaje unachokifanya?
Kama Bimdashi. Oya, akipita hivi mtaani, alafu watu wengi wanahisi kwamba ninawaoji wale wote hawana akili. Mimi ndo sina akili.
Wewe ndo unawaingiza wenzako wafate level yako ya ujinga.
Yes. Level yangu ya ujinga.
Wewe mwanangu, ungependa dunia ikukumbuke kwa nini?
Anasa. Anasa za dunia tamu sana. Yani mimi mapenzi, pombe situmii sana. Kwa sababu nishawahi kuacha nikalia.
Wewe kulia kwenye mapenzi?
Mapenzi. Sababu tatizo huyu aliacha bila proposal. Yaani aliacha haraka sana.
Yaani sasa hivi nikwambia tuongee Kiingereza, tunaweza kuongea Kiingereza. How are you, my friend?
Let try it.
Mwanzoni tushapaisha.
Shapaisha.
Karibu sana kwenye podcast yetu mpya, fresh, very fresh. Tumeamua kuanza this thing na the best people ili tunapoendelea tuweze ku maintain hiyo level ya competence ambayo tutakuwa na ya watu ambao tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo karibu sana, if you are new na ndio unatujoin, karibu sana, we are happy to have you. You are very welcome. Na leo bana nipo na mtu ambaye watu wengi inawezekana hamfahamu, au kama unamfahamu haujajua kwamba ndo huyo mtu ambaye amekuwa akifanya hicho ambacho unakiona behind the camera, au inawezekana ukawa umewahi kumuona kwenye kamera. Leo tuko naye hapa, tupige naye story, tutafahamu mawili matatu kuhusu yeye, alafu it's gonna be good. Na huyo mtu mwingine si mwingine bali ni
Bwana mambo vipi? Naitwa BOB BobCat Baddest Mtumbari chao kabisa.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hebu piga mruzi kwanza tuanze na safari. Piga mruzi bwana.
Inatosha hiyo.
Mimi na watu hawajasikia.
Ah, watasikia tu.
Hawajasikia.
Watasikia.
Hebu piga mruzi bwana.
Ah, tuongee mengine kwanza.
Tupige mruzi bwana.
Ngoja kwanza tuongee mengine.
Sikiza.
Kiungo gani katika mwili kazi yake kusikia? Ha. Make hapo kwanza ncheke.
Piri mpiri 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 mpiri.
Mbie tajiri.
Bwana mambo vipi?
Shwari.
Karibu sana.
Kama kawa.
It's nice to have you. Now that we are here, na watu wengi wanaweza kuwa hawakufahamu.
Jina langu bwana inaitwa Heaven Light.
Alafu huwezi amini mimi sijuagi jina lako kamili mpaka leo.
Sasa unilipi pesa?
Kwanza kuna muda bwana kuitaga Bob Park. Kuna muda nikijisahau nasema Bob Park. Shika simu simu. Niita tena Bob Park hapo.
Yule jamaa wa movie yule Bob Park. Mimi naitwa BobCat, hiyo nickname. Heaven Light ni real name. Kwa hiyo BobCat tuliipata tukiwa shuleni. Na yenyewe ilitokea kwa jamaa mmoja anaitwa Berenga. Anakuwa anafanya rap kidogo. Kwa hiyo akatamka BobCat. Sasa mimi kwenye kusaundi kasaundi vizuri sana. Kuanzia leo mimi naitwa BobCat.
Tunakaa huko.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa naitwa Sheikh P.
Wewe kula chuma hicho.
Sheikh P. Tayari. Alafu nilikuwa napenda kufanya rap nini. Kwa hiyo nina ngoma zangu.
Ulikuwa rap before? Kweli?
Wasanii kibao tu wakubwa sasa hivi.
Zipo kwenye chungu au zishareleasiwa?
Yaani zishatoka, zipo. Na msanii akitusua akiwa maarufu nampa yeye nyimbo, yaani anabadilisha jina.
Anabadilisha jina la wimbo.
Featuring fiti mimi. Yaani fulani featuring mimi.
You don't like mtu ambaye angeweza kuja kuwa rapper kabisa. Ulikuwa rapper? Seriously?
Yeah, napiga mstari yangu BobCat mwanaharakati genius anapenda mathematics na GS kama oh hatari.
Wewe
Basi tu nimesahau tu uzima sasa hiyo.
majukumu yamekuzonga.
Jukumu sasa hivi mambo mengi. Hela umeme. Maji.
Na hayo mambo, kwa sababu unajua wazazi wengi wakionaga watoto wanafanya hivi vitu. So, mtoto wangu unajua alikuwa na future huyu. Sasa hivi anafanya fanya vitu mavipindi vipindi hata sielewi anafanya nini. Lakini kwa sababu wewe ndio unafanya, unajua unafanya nini mwenyewe.
Yes.
So how did it start? Ulianzia wapi na nini?
Unajua kila kitu changu mimi nachokianzishaga inaweza ikawa ni changamoto ilitokea, Watu wali ignore, kuna kitu kinaanza kusababisha ili kuanzisha.
So take us back.
Ndio kabisa.
How was it?
Kuanzia nyumbani Mshua aliweza kunisupport kwenye masuala ya hizi kompyuta kununua, hata kama nikiharibu vipi napata zingine.
So sure.
Sio sure.
Nyingine chap, si moja tu.
Hatari ilikuwa ni hatari kwa sababu Mshua si alikuwa anaweza kufanya hivyo vitu. Kwa ilikuwa ngumu sana. Inafika wakati sasa naingia chuo. Nikaanza kusoma tena computer.
Computer.
Nimepiga computer science.
So umesoma computer.
Nimepiga, sikumaliza mpaka mwisho kwa sababu unajua sisi tunavyofanyaga vitu vyetu bwana, unaona kama uko mbele ya muda. Nikamsha zangu na hela yangu ya ada.
Hukumaliza chuo.
Sikumaliza chuo. Lakini sikufukuzwa wala sikufeli.
Yeah, hicho ndo cha msingi.
Iko cha msingi. Kwa muda wote naweza Hapana.
So hukuacha kwa sababu ulishindwa.
Nilisema tu sina ada. Ile ada ile nikanunua kamera. Kwa hiyo nikaanza kufanya production. Kwa nikaanza kupiga picha, nikafungua ofisi, ilikuwa maeneo ya Sinza. Na Sinza sio rahisi sana kutoboa ukiwa na roho nyepesi. Vishawishi ni vingi.
Oh, yeah. Sinza.
Acha tu.
Vishawishi vya kutosha.
Namshukuru Mungu leo niko Masaki. Visit Masaki sasa. Kwa hiyo Sinza pale tukapiga piga kazi. Kuna siku moja bwana tumechill tu ofisini. Unajua kuna kipindi bwana watu wengi na wao kaanza kufanya photography, unajua kila mtu anapiga picha. Na kiukweli bwana soko likawa kama gumu fulani kwa upande wa watu wengi na upande wangu pia ikanikuta. Kwa unakuta price yako ukisema price fulani watu wanakuambia mbona kuna mtu anafanya kama ipo chini hivi.
Changamoto.
Kwa tumechill. Kuna siku moja nimekaa kwenye YouTube nikaona watu wanafanya vox pop, yani yale maswali kuuliza. Kwa mshikaji ni Mnigeria. Kwa nikapenda the way anavyofanya. Kwa nikapata wazo la Bamba. Lakini nilikuwa tunaita Bamba TV. Kwa nikasema Bamba TV itatufunga sana. Kwa tusiite tu Bamba Live. Kwa tuko
Ita limit content unazo.
unazo post. Inawezekana kwamba hiyo TV hauna content nyingi, kwa hiyo itakuwa ni shughuli sana kuimonitor kwa kipindi hiko. Kwa sababu tufanye kama kipindi. Iwe hivi Bamba Live. Kwa sababu tuna Bamba hiyo itakuwa live. Papo papo. Unajua Kwa tukasema basi tuanze. Nilivyopata wazo, sikutaka mimi niwe host. Nilitaka watu wengine.
Wengine. Wewe umiliki tu wazo na
Mimi niwe producer tu, unaelewa? Na nilitaka mdada afanye. Kwa nikasema kwamba mtu yote atapata viewers kadhaa kwenye video yake ataiongoza na likes nyingi, anaweza akawa host wa Bamba Live. Na kipindi kile followers zilikuwa ni deal. Kwa hiyo watu walisema mimi nataka followers kupitia wao. Kwa hiyo watu kama walini ignore hilo wazo la Bamba Live.
I say?
Kwa mimi ndo nikasema nianzishe sasa, nifanye mwenyewe,
Watu wakushoot wewe sasa.
nishuti mimi. Kwa mimi sijui kutangaza. Sijui kufanya chochote. Yaani mimi ndo mara ya kwanza, ndo hiyo sasa tunarudi kwenye swali lako. Jamangu mmoja anaitwa Mgenge, yeye akaniambia tu ukitaka kutangaza unafungua show, uwe na nani katikati hapo na ufunge.
Ongea. Umemaliza.
Usitukane, usifanye hivi, zingatia maneno, unajua? Ndo hivyo basi poa. Twenzetu.
Washa mic.
Washa mic. Tunaanza Karume. Video ya kwanza. Nikawa mwoga mwoga hata ukiangalia. Yaani kwa mwoga mwoga hata kutangaza ile ilikuwa sijui.
Confidence ya camera.
Hamna kabisa. Naongea hivyo. Alafu kitu kingine niko sijui jinsi ya kuandaa vipindi. Yaani sijui chochote lakini ni ile roho ya kusema hebu anza tu. Unajua?
Hebu ngoja ni
Yaani concept hii ni nzuri. Kwa ndo kaza Karume. Swali nikapiga nikaona inaenda. Na shoot ya pili inaenda. Shoot ya tatu inaenda. Sasa naanza kuboresha vitu ambavyo watu wanaweka, wanasema bwana fanya hivi, fanya hivi. Mpaka leo unavyoniona. Kwa hiyo safari ilianzia kwa watu
Najua umeshare na mimi tulikuwa tumekaa pale kuhusu ratiba yako ya shoot kwa inavyokuwa, lakini take us through it kwa siku ukiwa na shoot, ratiba yako inakuwaje kwenye hiyo siku?
Kipindi na shoot. Mwanzoni kwa tunavyoshoot, tunaanza leo tunataka kipindi cha kushoot cha kuposti labda kesho. Inabidi sasa tushuti leo. Kesho tena tushuti, yani siku moja moja tunashuti. Nikaja kupiga hesabu natumia pesa nyingi sana. Kaona hapa sibidi switch. Cha kufanya ni kushoot mara moja. Ndio leo natumia hiyo idea. Naweza nikaenda leo street nikashoot vipindi labda 10 hadi 15 ambavyo vitakuwa ni dakika 7 mpaka 8. Na shoot kwa pamoja, mimi kazi yangu ni kubadilisha nguo. Kwa Kuna kwenye gari yangu natembea na nguo za kutosha hivyo. Kwa hiyo naenda location ambayo watu wengi wapo idle, yani wamechill tu. Wao wanaweza kukupa content.
Kusanya vichwa pale.
Unakusanya pale, unaangalia. Mimi na ile power ya kumwangalia hivi mtu nikajua
Hamna kitu.
sio hamna kitu, huyu namweza.
Huyu na mmoja.
Huyu namudu.
Kumbe kuna ambao wanasema no.
Yes, siwezi kushuti mtu bila kukubali. Naambia mambo vipi shwari.
Consent yake.
Tunaweza tukafanya kipindi. Ah, sawa, haina shida. Kwa hiyo iko ukimwona mtu pale basi amekubali. Unaona? Basi tunashoot hivyo. Mtu anasema ah, mimi sitaki bwana mambo. Basi huwezi kumlazimisha mtu. Anaondoka zake.
Na kwa mtu ambaye unadhani ambaye anataka kuanza hivyo vitu sasa hivi, ungemshauri nini? Kwa mtu ambaye anafikiria kwamba
Umeona leo ulipo hapo. Sasa hiyo amka. Hata usichelewe. Usichelewe. Tafuta wenzako wenye njaa. Si unataka kuanzisha kitu? Tafuta wenye njaa wenzako. Usitafute watu watashatoboa. Hata mtasumbuana kwa sababu hata yeye ana wenzake ambao washatoboa.
Tasumbuana.
Kwa watakaa meza moja. Nyie ambao mna haso, mkikaa pamoja mtatoka. Kwa sababu mnakuwa na njaa sawa.
Ndio safi sana.
Wote hamna hela kula, kwa hiyo mtafight mpate. Ila sisi ambao tushafanikiwa, tutakaa kwenye mafanikio ambayo tumepata.
Masuala mazima ya tuachane na content creation, tuzungumzie tu general kama mwanadamu. Ni nani ambaye anakuinspire sana hapa kibongo bongo? Usiniambie hamna.
Ah, si nisemaje? Labda kwenye nini labda? Kwenye mapenzi au?
Ndio maana nime generalize.
Eh?
Haya, kwenye mapenzi ni nani?
Eh?
Ukimtoa nani? Nani sasa hivi kwenye mapenzi anafanya vizuri?
Ah, mimi huyo Whozu.
Ukimtoa Whozu, nani anakuinspire zaidi?
Whozu ana kitu.
Ana kitu, waendelee kumsupport.
Anang'ang'ania.
Lakini so far wazazi wako wanachukuliaje unachokifanya?
Kama Bimdashi. Oya, akipita hivi mtaani,
Tuseme mwanzoni. Sasa hivi inawezekana kwa sababu matunda yameanza kuwa nini?
kiukweli kabisa kutoka mwanzo baba mama sana.
Wako supportive.
Kwa sababu baba alishafariki, lakini kutokana na mchango wake nimeona kabisa haikuwa hamna noma.
Pole. Mchango kwa ujumla, mchango wa kifedha walikuwa na kwenye kila kitu walikuwa na kama.
Kwenye kila kitu, kwa sababu kuanzia masomo, kuanzia kitu chochote ninachokihitaji ili niweze kufanikisha jambo langu lolote, ilikuwa liko poa. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa umetisha. Maza yeye alinipa uhuru. Unajua mama yetu bwana hawana noma. Kwa mimi tu nilicheza vizuri mpaka leo, na sasa hivi ni noma. Mtaani kikaa pale, mtoto fulani nini, mtoto wangu huyo.
Mtoto wangu huyu. Njoo muangalie TV. Kijana wangu.
Kijana wangu huyu. Kwa hiyo safi na sio mbaya.
Na kwa kwenye hii career yako ya masuala ya kuproduce content, kwa sababu mimi najua una nje na Bamba Live kuna vitu vingine kibao tu unafanya. Na kuna assistant zingine za content creation ambazo unaziproduce nyuma ya kamera ambazo watu wanaziona lakini wewe hauwi mbele ya kamera. Sasa
Na kwa sasa hivi hapana.
kwa sasa hivi umestop.
Sina nyingi hivyo, lakini zamani nilikuwa nafanya kazi kwenye TV. Kwa hiyo sasa hivi hapana, nafanya tu ya kwangu ya Bamba Live hivyo. Na pia nitai switch kwenda kwenye Bamba Media
Kwenye Ianza kufanya coverage zote.
zote, kwa sababu
Demand pia.
naona sasa na uhitaji wa kufanya hivi. Unajua unapotaka kufanya kitu kwa sasa hivi sina uhitaji wa vitu vingine vingi, kwa na uhitaji wa kuanzisha hicho kitu.
Uhitaji wa
Ni kuendelea pale nilipoanza, sababu mashabiki tayari wapo, wafuatiliaji wapo, kwa ni rahisi kukimonitor.
Na kwenye tangu huanze Bamba Live, ni experience gani ambayo ushawahi kukupata siku moja ukiwa una shoot? Sana sana ukiwa una shoot.
Masai mmoja hivi. Ndio unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo ile kipande kidogo tu jamaa alikata.
Na ulirekodigi?
Kipo lakini kidogo sana, kipo. Mpaka nianze kukitafuta.
Lakini
Unajua mimi toka nianze kushoot Bamba Live mpaka leo, material yote kuanzia 2018 mpaka leo hapa.
yeah. Lakini hamjawahi kusumbuana na mtu mpaka kuanza kugombana au kurushiana maneno?
Hapana, kwa sababu mara nyingi kama nilivyokuambia lazima tumuombe mtu ashakubali, lakini kuna baadhi wengine wanasema baadaye, bwana mimi nishaajiriwa, naomba tu msipost hiyo video au muondoe.
Kuna post ambayo mshawahi kupost ikawaletea shida ikabidi muiondoe?
Fresh. Wanaomba, unajua kwa sababu unajua mwingine hawezi kujua concept ya kile kitu kitapompeleka kwenye jamii, unajua. Alafu watu wengi wanahisi kwamba ninawahoji wale wote hawana akili. Unajua, kumbe sivyo. Mimi ndo sina akili.
Wewe ndo unawaingiza wenzako wafate level yako ya ujinga.
Yes, level yangu ya ujinga. Unaelewa? Kwa sababu gani?
Mimi ninavyoandaa ile show, natunga swali. Nitapolitunga swali, nitahakikisha wewe unaitizama upate jibu. Si ndio? Ninayemhoji asilijue jibu, akosee.
Na anayekosea haumuhitaji.
Tunawahitaji pia sababu wanaokosea na wenyewe ni lakini
Lakini uzito wake unakuwa sio kama huyu ambaye amekosea.
sio kama huyu ambaye anayekosea. Kwa hiyo show kuiandaa inabidi utumie akili sana. Kwa hiyo mimi nacheza na saikolojia yako. Nikikuangalia, naangalia, yani naweza kukutishia tu kwa vitu au kukupa ile imani, yani kwamba tuko sawa. Kwa hiyo uko kama kwa hiyo ile swali linakuwa kama lina usawa fulani hivi, linafanania na kitu ambacho wewe mwenye maisha yako ushakusikia, kishakutokea au unajua hilo kitu.
Hata kama hayuko sawa.
Kwa hiyo kumbe kuna sentence au neno fulani hivi lina mabadiliko. Kwa hiyo ukiwa na wewe na wengi wengi haraka haraka unaingia mkenge, ndo Bamba Live ilivyo.
Vizuri. Unadhani una kipaji kingine mzee wangu nje na hicho?
Huwa na vipaji vingi.
Oya. Una rap.
Kwanza nafanya rap, kuchana nini.
Unaimba.
Na kuimba siwezi. Sauti yangu ya kuimba kitu.
Hamna kitu.
Napiga kinanda.
Salama angekwambia wewe utakuja mwakani.
Mwakani hiyo.
Unapiga kinanda?
Napiga kinanda.
Unapiga kigani?
Kuanzia G, F, E zote nagonga.
Mimi napiga F sharp na G.
Basi wewe noma sana.
Na kitu ni support.
Una kitu sana, unaona?
Tafika mahali. Aha.
Kitu gani kingine? Ah, okay. Nafanya graphics, yani ile unataka graphics sijui nini zozote zile. Masuala ya IT, masuala ya web design, kutengeneza chochote kuhusu IT mimi nakugongea hadi maintenance.
Una talent gani ambayo unadhani hauna uhakika kama unayo, lakini unafikiri ukianza kuifanyia kazi inaweza ikawa kitu?
UMC. Yeah.
Walai.
Wallahi nakwambia. Yaani mimi issue ni kwamba kusimama kwenye mbele ya kadamnasi hicho kitu sijui nakuwa na kitete.
Sasa moja kunicheki. Muda. Aha.
Unajua hivi kusimama mbele za watu sijui, yani lazima nitang'ata maneno, yani kuna kitu.
Maneno yanapaa.
Kwa hiyo nataka nipate oh.
Lakini unajua ungeweza ukaanza, kwa sababu ukiwa una kitu ambacho unadhani unaweza ukafanya, unaanza kukitaka kutokea mahali ambako pana changamoto. So kwa mfano kama wewe, kama changamoto kubwa ni watu, unaanza na watu wachache.
Ah, taratibu.
So sisi washikaji nini tuna ka birthday tupo 6.
Hapo hapo ndo unaanzia.
Watu si wachache. Kwa hiyo kwanza watu ni wachache, pili ni watu unaowafahamu. Unasimama unawaambia mkatie keki, fanya hivi na hivi, kwa sababu UMC basically ni ku monitor protocol. Ni kuweza tu kumaster ile protocol na time management na zile ratiba za watu ziende kama zilivyokuwa zimetakiwa ziende, you're good to go. Maanake wewe kwa mfano kama changamoto yako ni hiyo ya watu, unaanza kwa kudili na watu wachache. Pili, unapokuwa unaongea mbele ya watu wengi, ukiona kama unapata hiyo kithethe ukiwa una face watu wengi, mface mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Yaani
Unaona yule huyu unamweza huyu.
kwenye ile crowd ya watu wengi unakuwa unamwangalia mtu mmoja unaongea naye. Simple. Yaani mwanzoni inaweza ikakupa kale ka pressure, kwa sababu mimi nakwambia hata hawa watu ambao unawaona wanasimama mbele ya watu wengi, speakers wakubwa hapa Tanzania, bado wanapata huo mtetemo.
Kwenye moyo.
I'm telling you. Yaani wana feel.
The way ninavyo feel na wana feel hivyo hivyo.
Sema tu wao wanakuwa na uwezo wa kucontrol kuliko wewe. Wao wanakuwa na uwezo wa kuimanage ule mtetemeko au ile panic, ana uwezo wa kutulia nayo. Akiingia mbele akianza kuongea
Ina fit ya.
dakika moja inaondoka. Lakini sasa wewe unaweza ukakaa nayo muda mrefu mpaka watu wakainotice, huyu jamaa mbona anaogopa? Lakini basically kila mtu akisimama mbele ya watu wengi lazima anakuwa na kile
Kwa sababu nianza kuongea topic fulani ghafla nikaingiza topic nyingine. Bado unaweza kuna maneno kama yalihama hivi, ulihamishaje yale maneno, unajua? Ndio vitu kama hivyo.
Lakini ni kitu ambacho nadhani ukifanyia kazi unaweza ukatusua nacho vizuri tu.
Sasa unajua ndio hiyo vitu vya utu uzima.
Au muda pia umeenda. Muda umekukimbia.
No. Muda hujaenda. Unajua ukitaka kujifunza kitu chochote, haijalishi ni muda gani. Muda wote ule unaweza ukafanya. Yeah.
Usha kumdanganya mtu, usha kudanganya kwa ajili ya mshikaji, kumtoa mshikaji kwenye kesi, ukadanganya
Kama kesi ya namna gani?
kesi yoyote. Mfano, kesi ya peace.
Ah, hizo sana.
Una story moja ambayo unaweza ukashare na sisi?
Alafu unajua tatizo mimi kumbukumbu sina eh? Nasahau.
Ni rafiki gani ambaye sasa hivi kwenye kundi la marafiki zako ambaye hata ukiwa waziri mkuu leo au rais wa nchi unaona hata kukuheshimu maisha yote?
Hata uje kwenye heshima.
Yaani hata upewe uongozi wa hii nchi, bado ukimpigia simu anaweza akakuvunjia heshima.
Hamna. Kumbe kwenye hivyo? Ah, wapo. Kuna mtu anaitwa Jeje. Huyo anaweza akafanya chochote huyo.
Anaweza kukuharibia muda wote.
Ah, huyo muda wote huyo tajiri. Hana noma huyo. Inatokeaga marafiki wa namna hiyo wapo.
Ukiambiwa chague mdate ex wako au mdate ex wa rafiki yako, chagua kipi?
Unajua mimi nimeoa sasa hivi.
Yaani mfano tu. Utaingia kwenye kesi.
Ah, bora date ex, bora ex wangu.
Bora unakopajua kuliko usipojua.
Bora ninapojua. Unajua ex wa rafiki yangu bwana. Unajua inabidi ibaki kuwa heshima tu ilikuwaga. Ila uko na roho chafu unafanya. Lakini sasa roho zinatofautiana.
Ushawahi kudanganya bei ya kitu ulichonunua au nguo ulizovaa?
Sasa kwa Mshua. Mshua siku moja alisha kuniambia hapa unichomei pesa bila kutumia akili. Yaani sio ati unakuja tu naomba hela. Huchomoi. Kwa hiyo the way unavyoweka budget ili uweze kunyofoa hela, inabidi uongeze ongeze, udanganye danganye ili uweze kupata pesa nyingi.
Lakini kwa wewe unasemaga ukweli bei. Yaani nikikuuliza sasa hivi t-shirt shilingi ngapi fresh?
Yeah, hii kweli tunaweza kutajia. Hii 12,000.
Yaani hauna noma. Unadhani kwa nini watu wanaongezaga bei wakiulizwa kitu?
Sinanuaga Kariakoo zile. Inampa ile, kwa mfano hapa nilivyotaja 12,000, unaanza kunihesabia kwenye 12,000. Yeah.
Kwa mtu anaona ni bora.
Huyu 12,000 huyu. Kwa hiyo the way anavyokushusha anakushushia hapo.
Kama kuna wale jamaa wa drip check mwanangu na wachekigi pale.
Tali.
Unajua drip check?
Kuna mtu anavaa jonze juu mpaka chini.
Wale jamaa rafiki yangu, yani ni kama wakishaambiwaga tu kwamba hapa unaanza kuulizwa bei, anaingia na hilo pepo la uongo.
Bei ana switch.
Yaani mtu ana kitu kwanza
Pepo fulani. Jamani, iko hivi kwa chochote kile. Unaona hii t-shirt? Unakuta mimi nimenunua labda kwa jumla. Kwa sababu nanunua nguo nyingi kwa ajili ya kushuti. Kwa nanunua kwa jumla. Naweza kuchukua 30 na kwa nazo ziko ndani.
Pisi 10.
Ila huyu mtu akichukua t-shirt akaweka kwenye duka lingine, anaweza kuuza shilingi 50,000, si amepangia bei. Mwingine anaweza akachukua akauza 200,000, anaipangia bei.
Kulingana na aliponunua na gharama alizoingia kufikisha huo mzigo dukani.
Yes. La sivyo labda uvae brand, unajua labda uvae Gucci, yeah. Na uwezi kuvaa Gucci kama hujaivaa yenyewe. Kwa kama hutaki hivyo vitu achana nayo.
Kwa hiyo kuna possibility zile bei wanazosema ni kweli.
Yeah, inawezekana, lakini ikiwa brand yenyewe, yes, kwa sababu tunajua mtu ukivaa tu nikwambia hii Gucci, mtu anajua ah, okay.
So nadhani wengi wanadanganyaga au wengi wanasemaga ukweli.
Wengi wanadanganya.
Kwa nini?
Ah, kaka, uongo mtamu. Unajua uongo ukipangilia unaleta hela.
Ushawahi kupangilia, ushawahi kuwa na kitu ambacho unajua ni uongo na ulikuwa unakisema, lakini kwa sababu ulikuwa unahitaji hela, kama hivyo unavyosema, ukipangilia
Ukipangilia vizuri uongo utakulipa. Kwa napangiliaga maneno yangu vizuri nini fresh.
mtu atoshee.
Nishapeleka safi kabisa, unakula hela zako unaondoka. Cha muhimu tu jamaa asigundue kwamba unamdanganya.
Maisha mengine
Kwa hiyo kwenye uongo
ushakamatwa kwenye uongo ukidanganya,
kwenye labda kwenye nini? Labda mapenzi, lakini vitu vingine hivi vyote vimetiki fresh.
hakushiki mtu, yaani unampanga kwenye mstari anaenea.
Unishiki. Mstari. Ukinishinda nabadilisha lugha.
Watu wengi ambao wanaangaliaga vitu ambavyo vinakuwa vimefanikiwa sasa hivi au vinawa inspire kwa namna moja ama nyingine, especially nyinyi ambao mnakuwa tayari mpo on camera, kwa sababu kuna watu wanao inspire watu wako kwenye corporate, kwenye dunia za ajira huko, au kwenye hamna kamera zinazowarekodi. Kwa mfano kwa wewe ambaye huwa upo on camera, watu wanakuona na mtaani wanakufahamu kwamba huyu ndio BobCat anafanyaga hivi na hivi na hivi na hivi, ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwa sababu ya wewe kujulikana?
Unajua kwangu mimi nilivyojiweka, sipati changamoto yoyote kubwa, iwe kwenye mazingira, namna ninavyoishi kawaida, sijabadilisha sana. Na pia sio mtu wa kuonekana onekana sana. Kwa mfano labda nimetoka zangu nyumbani ni ofisini. Ofisini labda nikisema nikakae sehemu nipate msosi au nini.
Kwa huo uchache.
Huo uchache ndio. Kwa hiyo wanakuja tu wanakuja, ah, Bamba Live unazingua sana, ni zile kwamba wewe sitaki unibambe, wewe unafanya, unajua kuna zile za kawaida tu za kukutana na watu na kukwambia hivyo. Lakini sio ile kwamba nijifiche, yani kwa sababu siwezi kukaa hapa nikala au siwezi kupumzika hapa kwa sababu watu wataniona vipi. Sasa mimi mwenyewe nawahitaji hao watu.
Kwa sababu mimi show yangu ni watu wa mtaani. Show yangu ni watu mtu yoyote yule. Show yangu ni watu wa ofisini.
Na popote pale.
Kwa hiyo popote mimi nitapokuwepo ndio wewe, kwa sababu mimi lazima nisome mazingira. Nijue okay, ninaposikia stories, ninapopiga, nafanyaje, hata mimi napata concept. Ah, okay, kesho nitashoot hivi hivi. Ah, okay. Hata maswali yangu ninavyotunga, nasubiri watu wachapie. Umechanganya neno na neno, nimeona kitu najua, ndege ni nini? Ah, ndege kitu fulani. Nikiingiza neno fulani hapa italeta 1 2 3. Yani
Wewe mwanangu, ungependa dunia ikukumbuke kwa nini? Siku Mungu ndo amekuhitaji, au hata kama sasa hivi hivi ukiwa hai, like legacy ambayo ungetaka kuiacha hapa duniani watu wakukumbuke nayo, ungependa dunia ikukumbuke kwa nini?
Anasa. Anasa za dunia.
Wewe mwanangu, nakuuliza swali la serious unaniambia anasa.
Anasa za dunia tamu sana. Wewe kweli.
Yaani namaanisha kwa mfano kwa si unajua sasa hivi unajua kwa mfano haya masuala ya kutengeneza content, nyie mmeanza kutengeneza muda kidogo, na kuna watu walikuwa wanatengeneza kabla yenu nyie, labda tu walikuwa hawaja digitalize kama ambavyo sasa hivi dunia imeanza kudigitalize vitu, lakini kuna watu wana look up to watu kama nyie, wanaangalia kama vioo. Ndio sasa ungependa hao watu wabaki na picha gani yako, wakukumbuke kwa nini?
Unajua usikiza, mimi naweza kusema kwamba kila mtu anaweza kutaka chake.
Unadhani kuna
Unajua hatuwezi kujua. Unajua mwingine anaweza kusema na kuangalia wewe utanisaidia 1 2 3. Kwa hiyo mtu atachojifunza kutoka kwangu ndio hicho hicho. Unajua sina kile cha kuambia bwana nitawachia hiki, nitafanya hivyo.
Kwa hiyo okay, kati ya legacy ya kukumbuka tu kwa jina au kwa nini, au legacy ya pesa na mali, ungechagua kipi zaidi
Kwenye familia uachie mali.
katika level ya familia? Ushawahi kufikiria kutaka ku maybe train watu kufanya kitu ambacho unaweza kukifanya, au kuna mtu ashawahi kutafuta akamwambia bana, mimi bro nataka kufanya kitu kama hicho kama hicho?
Watu washanitafuta baadhi wanafanya kama unachokifanya hivi hivi. Tatizo watu wanahisi watapofanya kama wewe ndo watafanikiwa sometimes.
Na ni tatizo hiyo.
Tena ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo usifanye kama mimi ninavyofanya. Jitafute wewe unachoweza kufanya ukafanya. Kama mimi nauliza maswali ya namna fulani, basi unaweza ukaswitch ukafanya 1 2 3. Kwa sababu shida ya hivi vitu bwana, lazima ufanye bora kuliko mwenzako. Ukifanya kawaida kawaida na wewe utaonekana mbona fulani anashai kufanya kama hivi. Ndio maana inakuwa ngumu sana kumtoa mtu ukamweka mtu mwingine. Ndio inakuwa ndio hivyo.
So mpaka sasa hivi hudhani kwamba unaweza kumweka mtu mwingine kufanya hichi kitu ambacho unakifanya? Kwa mfano kama si umesema sasa hivi unategemea mambo ya kutengeneza media na nini, si utahitaji watu, hudhani kwamba wanaweza wakafanya kama wewe?
Kukopi kila kitu kwa sababu kuanzisha nini media, yes. Sasa kuna utofauti wa kila engo, unajua? Unajua Vox Pop ni maswali huru. Si ndio? Taarifa habari Vox Pop. Sijui nini. Yaani unajua chochote utaulizwa ni Vox Pop, si ndio? Lakini the way unavyokileta ndio kina utofauti. Mimi nakileta kwenye comedy way. Kwa hiyo kama unaweza kuwa kama comedy way, mimi nilivyo, basi inaweza ikawa.
Maana yake mtu akitokea ambaye unadhani ana character kama za kwako anaweza akafanya unachofanya.
Yeah, anaweza kafanya sababu hiyo ni mimi, yani hamna mwingine. Kwa hiyo kama una umimi sawa, inawezekana. Unajua ukimwona miradi yayo ni miradi yayo. Utaiga sauti, utafanya
Hata kama anaajiri hawa watu wengine, lakini
watu lakini ukimwangalia video ni ana test yake, ukimwangalia fulani ana test yake. Kila mtu ana test yake.
Hivyo ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Hamna mimi Mchaga.
Ulikujaje Dar es Salaam kaka? Sababu unajua kila mtu ambaye hajazaliwa kwa Dar ana story yake ya kuja Dar.
Mimi nilikuja na mama yangu. Alikuwa mdogo.
Tangu ukiwa mdogo. Sasa wewe ni sawa na mzaliwa tu.
Ilikuwa kama sija, hapana.
Mimi nilijua ni kabisa wale wa basi na nini.
Mimi nimekuja hapa mwaka kama sio 99 hapa. Zamani sana.
Zamani kabisa. Kwa lugha nyingine wewe sio mzaliwa wa Dar lakini umeishi Dar. Yaani maisha yako.
Nimeishi muda mrefu Dar. Ni muda mrefu sana. Nishawahi kiukweli nishawahi kukaa na kusaga kidogo sana, ilikuwa kama wiki hivi, tulienda kazi Rwanda. The way anavyoongea unaona na tunazungumza na mtu fulani hivi, kwa inabidi utulie usikilize.
Kimya unatulia. Sasa yule mtu amwambia nini?
Kwa hiyo unajifunza vitu vingi.
Jamaa na madini lakini.
Ana madini ya kutosha.
Kitu gani kikubwa ulijifunza kwa huyu mshikaji ulikutana naye?
Fanya kazi kwa juhudi. Ni kufanya kazi kwa juhudi.
Jamaa anafanya kazi.
Fanya kazi. Alafu smart sana. Utumie nguvu nyingi.
Unaweza ukawa rank watu kama top 5 ya watu ambao ushakutana nao Tanzania hii, lakini ukasema watu.
Kuna wengine hawajulikani.
Haina shida. Wewe waweke tu kwenye rank. Unaweza ukaanza na mimi.
Kuna A, kuna B, kuna C, kuna D, alafu kuna kusaga.
Kwamba hao wanne hawajulikani kabisa.
Hawajulikani kabisa.
Wewe kuna muda nimekuuliza ukaniambia mambo ya wewe na mambo ya mapenzi, wewe ni kupambana tu.
Yani mimi mapenzi, pombe situmii sana.
So wewe kuliko mtu akwambie ukutane na mambo ya mapenzi ya kweli au upate pesa, unachagua pesa.
Kwa sababu nishawahi kuacha nikalia.
Walai, ushakuumiza wewe kulia kwenye mapenzi?
Mimi kulia mimi mapenzi. Sababu tatizo aliacha bila proposal. Yaani aliacha haraka sana.
Ilikuwaje?
Sikutegemea yani.
Ilikuwaje hiyo story?
Ilitokeaga tu, siwezi kuihadisia lakini ilitokea. Kwa hiyo sikuamini.
Ukalia machozi yani.
Yeah, yeah. Okay, kumbe ndo hivi.
Mtu mzima.
Basi haina noma.
Haina noma kwamba ukawa sugu au
Unakuwa sugu yani wewe hauteseki sana. Yeah, ukiona unaona sasa wewe kunifanya mimi niwe mpya hivyo. Kuna mtu alinifanya nikawa mpya. Kwa hiyo sema basi ngoja tudili na vitu vingine. Kwa hiyo ninayempenda sasa hivi yuko fresh sana, yani tumesettle, hatusumbuani kabisa.
Hamsumbuani.
Anaelewa na namuelewa, safi. Ikitokea kanizingua, safi, ni sawa na pesa tu. Kuna muda inakuja, kuna muda inaondoka. Kwa hiyo unabidi ujiandae.
Changamoto za kawaida tu.
Kwa hiyo nitakuwa nimejiandaa.
Hata kama
Lakini sasa hivi hamna level tulifikia, sio ya hivyo tena. Sasa hivi ni familia.
au yakitokea wewe uko sawa.
Sasa hivi ni familia sasa hivi.
Kwanza nipate kijuisi hiki mwanangu, maana unaona kama
Muhimu muhimu. Chai juice inalainisha koo. Ushakwenda Zanzibar?
Zanzibar nimeenda.
Vyakula vyao vizuri sana.
Mbona hujataja Zanzibar sasa kwenye list yako?
Bwana, nimesahau.
Hivi Zanzibar wale na wanavyojua lugha unawakamata kweli kwenye maswali yako?
Wapo ambao sio wazao wa pale, kuna wengine wa pale pale hivyo. Lakini nimefanya sana kwa sababu mimi kila mwaka naenda Zanzibar mara moja, ambao ni Sauti za Busara.
Yeah.
Kiendaga pale kwa ajili ya kuenjoy na pia na shoot Bamba Live. Kwa lazima nifanye hivyo. Nikipata mdhamini wa labda kwa mfano washatokeaga mdhamini mkubwa wa kibenki, tulienda pale, kwa hiyo tunafanya kazi, tuna enjoy.
Uko Bamba Live ukimaliza unaenda huko Sauti za Busara.
Safi kabisa. Sauti za Busara, sababu Sauti za Busara tunaendaga jioni. Kwa hiyo safi, mchana tunashoot, jioni tuna enjoy. Na kupoteza hela yako sana.
Nje kwenye muda wako mwingi kwenye siku nje na kushoot, nini kingine unapendelea zaidi kufanya?
Kukaa TikTok.
Kweli?
Kaa sana TikTok. Mingi shika simu. Hapa. Na slide. Naangalia watu wanafanya nini. Najifunza vitu. Napenda kusikiza story. Unajua mimi siwezi kusoma sana vitabu. Kwa inabidi nipate ambacho kinasimuliwa. Niwe nasikiliza. Kwa napokaa nafanya vitu vingine, nakuwa nasikiliza. Kwa napokuwa napita namaanisha kwamba kukaa TikTok namaanisha sio kwamba unakaa tu. Najifunza. Unaweza kukuta habari ya mtu, mtu kafanya kitu hichi kinachoendelea. Kwa mimi kwenye mambo yangu, kwenye kichwa changu najifunza vitu. Hiyo inasaidia. Kwa hiyo ukiondoa kwenye masuala ya kujifunza hivyo, unarudi kwenye mambo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo mimi na sehemu yangu ya kuuza hivi vitu vya electronics, cameras nini, si ndio? Kwa hiyo na yenyewe inabidi nijue biashara, kwa nakaa kwenye eneo la hivi. Kwa kila kitu ninachokihitaji kwenye muda huo nitakipata, sababu nitakihitaji kujifunza. Sio mtu nakaa tu.
Kumbe unafanya biashara pia.
Biashara muhimu hivi hivi, hela sitapotea haraka.
Mbona ulisema ufanye rafiki yangu? Mbona nikuuliza sasa hivi ukasema sasa hivi una deal na Bamba Live tu.
Labda uliongea Kiingereza labda.
Yaani sasa hivi nikwambia tuongee Kiingereza, tunaweza kuongea Kiingereza. How are you, my friend?
Let try it.
Mwanzoni tushapaisha.
Shapaisha, shughuli.
Yaani, kwa sababu unajua ukitaka, wanasemaga njia rahisi ya kuweza kuongea lugha ya Kiingereza, unakuwa tuna maneno yako ambayo unatokea.
Kama mimi ninayo.
Unakuwa na maneno yako ambayo una bridge. Huku katikati unaweka makorokoro mengine.
It is pressure. Maneno fulani.
Kwamba it's very nice to meet you, my friend.
It's very nice. It's very nice, eh?
Tuje kwenye swala zima la kutengeneza pesa. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi vijana wengi wamekuwa wanaiface ni
Pesa.
yaani ya makelele yote tunayopiga, sijui mapenzi magumu, sijui ni nini, ni mtonyo.
Pesa.
Wewe umeonekana kuweza kumaintain sana. Nilikuwa naongea na wewe off the camera, kuna vitu kadhaa ulikuwa unaniambia kuhusu safari yako nzima inayohusiana na pesa.
Na nikaona it's worth, ni kitu ambacho unaweza ukashare na mtu ukamsaidia. So kwanza mahusiano, kwa sababu unajua pesa, mtu na pesa wana mahusiano. Yaani relationship na pesa inatengenezwa.
Kabisa.
So kwanza mahusiano yako na pesa yakoje? Okay? Alafu pili, safari yako ya pesa. Pesa kwa maana ya kuzipata, kwa maana ya kuzitengeneza, kuziendelea kuzizalisha hizo ulizozitengeneza na kuzimaintain kwa muda mrefu mpaka hapo ulipofika. Imekaaje? Mahusiano yako na pesa.
Yaani shida ni hiyo pesa sina. Shida kuelewa ni pesa ipi.
Ehe.
Lakini bwana, the way unavyoitafuta pesa, mi ningeshauri watu wengi kwenye hizi familia za Kiafrika.
Alafu mimi hata sizungumzii pesa.
Hapana, sio pesa nyingi. Yaani ninachokisemea kwamba
Nazungumzia tu yani upesa wa kawaida tu.
kama hivi kutafuta pesa, kutunza pesa na kuiendeleza pesa.
Kukuza pesa.
Ehe. Nataka nikusema kwamba familia nyingi za Kiafrika haziwafundishi watoto wao jinsi ya kuhifadhi fedha. Tunafundishwa jinsi ya kutafuta fedha.
Pesa.
Unaweza ukaipata pesa haina noma. Ndio, kuitunza pesa ni shughuli nyingine sana. Jamani, pesa ni tamu. Wewe usijaishika pesa, utaishika pesa. Pesa ni tamu. Kwa hiyo ukiwa na ile kitete, pesa inaondoka.
Inaamsha.
Na pesa haitaki mtu mwenye roho nyepesi. Nataka uwe una roho ngumu. Uwe sio tu umeona baga unataka kununua. Na simaanishi hivyo, kuna vitu vingi vikubwa tu ambavyo visikuendeshe kutokana na pesa. Wewe nikikupatia leo shilingi 10,000, siku tatu unaweza kukaa, ila nikupatia laki jioni hauna.
Yaani hela ndogo ina chance kubwa ya kusurvive kuliko kubwa.
Ya kusurvive kuliko pesa nyingi. Ndio maana haiwezi kukaa pesa nyingi kwako.
Watu umewahi kushika hela kubwa kubwa zaidi. Yaani siku ambayo ushakushika hela kubwa zaidi kuliko zote.
Kwa siku ya kwanza kabisa ilikuwa milioni 30. Mimi nilijua milioni 3 kwa sababu niliambiwa tu ni sign sehemu. Nilikuwa mdogo.
Unacheki mbona kama hii sifuri?
Sababu nilikuwa nakula ndizi na nyama nyama nini.
Saini hapa bosi.
Yani kabla sasa, okay, baada ya tusha sign tulikuwa tupo kwenye benki tukasaini nini fresh. Nikatoka pale nikaenda nikaondoka zangu yani fresh. Ikapita muda kidogo, yani ulipita muda. Kwa sababu milioni 3 nikasema basi ngoja niiache mimi mawazo yangu sasa nitulie nini maisha.
Nitakuja kufanyia kitu.
Sasa siku sasa nikasema ngoja nichomoe hela kidogo nilipe ndizi. Hapo ishapita muda si miezi mingapi imepita. Ushaelewa? Sasa naangalia kwenye account hii shilingi ngapi? Mbona namba nyingi? Kwa inabidi sasa niandike pembeni ili mwanangu tunafanya kazi stationery. Niandike pembeni nimuonyeshe huwa hii shilingi ngapi. Andika hapo. Oh, mwanangu shilingi milioni 30 hiyo.
30 baba.
Oh, anaendeleza kikula. Kwanza nilishiba.
Shughuli ya kula iliishia.
Shughuli iliishia hapo. Pili nikamwambia mwana, hebu kula hizi ndizi. Mimi nimeshiba.
Niko sawa.
Sio sawa. Kwa hiyo niliona pesa iliniendesha, yani kwamba oh, kumbe hii hela yangu
Na wewe unadhani una hiyo changamoto ya kuendeshwa na pesa?
sana. Sababu hela bwana.
So wewe swala la ku keep pesa bado ni changamoto kwako?
No. Sasa hivi nilipata mbinu. Nanunuaga viwanja. Kwa hiyo viwanja vingi viko, yani hela yangu iko nyingi ipo kwenye viwanja.
Kumbe.
Sina cash.
A very good idea.
Kwa sababu siwezi kuhifadhi fedha na biashara, unabidi unapofanya biashara uijue biashara, usibahatishe. Maana inaweza pesa ikapotea.
Inajua chini zake.
Lakini viwanja at least hata nimenunua leo milioni 3, basi kesho itakuwa hata milioni 4.
Na viwanja vinapanda thamani kila siku.
Na viwanja vinapanda thamani kila siku. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha unachokinunua kiko halali, unafuatilia kila kitu iko safi na shusha mzigo.
Kaka, kwa kumalizia, ulisema umeoa.
Kuna kuoa ni nini?
Tuiwekeje?
Tuiwekeje kwanza? Unajua kwa watu wanaoa kwa maneno.
Unajua kwanza tuseme tuiwekeje.
Sababu hata pete mimi sina, lakini nina familia.
Tuseme una familia tu.
Familia, yes.
Tuiweke.
Tuwekeje?
Kwa lugha nyingine wewe mambo ya vijana, pombe no.
Inawahi kurudi mapema nyumbani.
Mapema saa 12 uko nyumbani.
Vizuri.
Hauli hotelini, ni kama chai tu kama hivi kidogo, vingine unaenda kula nyumbani na familia.
Kama hivi vitu vya kuonja onja. Yeah, vitu vya tamaa vinakuwepo, unavyo vionje onje. Umeona kuna vikaranga, vikorosho, unavionja kidogo tu, usifanye sana.
Kidogo tu. Lakini vitu vingine nyumbani kwenye familia.
Nyumbani. Maakuli tunaita.
How you feeling sasa hivi kwamba umefikia kwenye hiyo level, Mungu amekusa, kwa sababu ni Mungu.
Yeah, ni kweli.
Mungu amekujalia umefika level ambayo kidogo kuna distractions nyingi umeshazivuka hapa chini, wala upo kwenye level ya kwanza kutengeneza a family of your own. Hiyo imekaaje kwako?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwanza imebadilisha vitu vingi.
Kwanza mtazamo kichwani.
Mtazamo wangu kichwani. Unaamka asubuhi unajua kuna mtoto, inabidi apate kitu, achakalike, kuna mtu huyo anakuangalia.
Chakariki.
Maendeleo ambayo stop, sijui nilikuwa najenga nyumba basi ngoja nimalize, sijui kuna kitu fulani kiko hivi. Yaani kila kitu kina switch, unajua? Yaani hata kama ulikuwa una fight kwa 2% basi inabidi uongeze iwe 4. Yaani kila step lazima iongezeke ili iweze kufanya watu wengine waweze kuenjoy maisha. Na maisha tuliyopitia sisi utotoni ni maisha ambayo unalelewa na mzazi mmoja, baba yuko kivyake, mama yuko kivyake. Kwa hiyo hautaki tena ijirudie hayo mambo. Kwa hiyo inabidi uitunze familia, usitese tena watu. Unajua watu wengine tuliteseka, unajua?
Yaani walau shida ziishie kwako.
Ziishie kwangu, kwenda mbele basi watu waenjoy life, unajua?
Pumzike.
La, maisha ni kuenjoy. Hakuna kitu kingine zaidi ya hilo. Ukipata fursa enjoy.
Bana mwanangu, thanks for coming.
Nashukuru sana.
Imekuwa a very nice time. Tano yako ya.
Haina noma tajiri. Sikiliza wazazi, life sio gumu sana, sio tuna enjoy. Ujinga ni kumpeleka dem guest afu ambaye jisikie uko nyumbani.
Jamani.
Hatari.
Bana, tumekuwa na wakati mzuri sana na mwanetu BobCat. We have had a very good time na tumekuwa na discussion nzuri sana. Thanks for watching, thanks for being here. Be sure to subscribe ili next time utakapokuwa na show zingine kama hizi uwe mtu wa kwanza kuona kama umeturn your notification on. Na until next time,